Leo ningependa tuzungumzie wadudu ambao wanaitwa nyuki. Nyuki ni wadudu ambayo Mwenyezi Mungu aliwaumba kwa njia ambayo ni ya kipekee kabisa. Utapata ya kwamba hawa wanyama, hawa wadudu wana uwezo wa kutengeneza asali, hawa wadudu wanaishi na koloni, hawa wadudu wana viongozi, wana malkia, hawa wadudu na wafanyakazi, hawa wadudu wanaishi katika vitengo tofauti tofauti katika kingdom yao. Na sisi pia katika ulimwengu wetu wa Kikristo tunapaswa tuishi katika sehemu tofauti tofauti. Nilipokuwa nikiangalia mambo ya nyuki, nilipata ya kwamba kuna nyuki ambao wanaenda kutafuta pollen grains peke yake na kuna wanyuki ambao wanaenda kutafuta nectar peke yake. Kwa hivyo hakuna siku ambayo nyuki wanaotafuta nectar wataenda kutafuta pollen grains, na hakuna siku ambayo nyuki ambao wanaenda kutafuta pollen grains wataenda kutafuta nectar. Unapata ya kwamba kila nyuki anaelewa sehemu yake, na wakati ambapo nyuki anataka amezeeka, unampata ya kwamba hawezi akaenda kuishi katika mzinga ama katika mahali ambapo wanaishi. Kwa hivyo sisi kama Wakristo unatupata mara mingi tuko na majukumu tofauti tofauti katika ufalme. Utapata kuna waimbaji wa praise and worship, kuna evangelists, kuna wale ambao wanasimama na wenzetu katika maombi, kuna watu ambao wako katika kitengo tofauti tofauti. Kwa hivyo ninakuomba wewe, kama ni wewe ni mwombezi, kama wewe ni pastor, kama wewe ni evangelist, kama wewe ni minister wa praise, kama wewe ni minister wa worship, kama wewe ni keyboardist, ile sehemu ambayo umewekwa uhakikishe kwamba unaifanya kwa roho moja, unaifanya kwa mawazo yako yote, unaifanya kwa upendo, ili ikalete utukufu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na kwa vyote ambavyo tunavifanya, tuombeane sisi kwa sisi, kwa sababu wakati wewe unanishikilia upande huu mwingine na mimi ninakushikilia upande huu mwingine, hakika tutalijenga mwili wa Kristo, neno la Mungu litasonga mbele, tutazidi kuheshimiana, tutazidi kufanya kazi kwa pamoja, na the kingdom of God na the manifestation of God tutaiona katika maisha yetu. Kwa hivyo tuwe ni watu wa kufanya kazi kwa roho moja, tuwe ni watu ambao tunafanya kazi katika kitengo ambacho tumeitwa tufanye kazi ndani, na tufanye kazi kwa roho na upendo ambayo imewekwa ndani yetu na Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mwenyezi Mungu ambaye anatupatia uwezo na kibali ya kuweza kufanya mambo moja ama mbili. Kwa hivyo wakati ambapo tuna uwezo wa kufunga na kuomba, wakati ambapo tuna uwezo wa kuombea wenzetu, wale wenzetu pia wanatuombea na sisi, na tunapata ya kwamba wakati ambapo umedhoofika, unajipata ya kwamba unakuwa na nguvu kwa sababu uko na wale watu ambao wana uwezo wa kukushika mkono na kukuinua juu. Kwa hivyo ni vizuri mahali ambapo ulipo uwe katika ushirika wa kuombeana, uwe katika ushirika wa kubebeana mzigo, na injili ya Mwenyezi Mungu itasonga mbele na itakuwa ni jambo ambalo ni la kuleta utukufu katika nyumba, katika hekalu.